Kidogo gusie tatizo likoje na nini intervention ifanyike na kadhalika na kadhalika.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Ndugu wananchi, waandishi wa habari na wadau mbalimbali wa sekta ya afya nchini, napenda kushiriki mimi binafsi pamoja na Chama cha Madaktari Tanzania kujumuika pamoja na Hospitali ya Taifa Muhimbili kuadhimisha ama kushika hii siku ya leo ya Septemba 10 kuhamasisha jitihada mbalimbali zinazofanywa na Shirika la Afya Duniani kupunguza vifo vitokanavyo na watu kujiua. Leo ni Suicide Prevention Day. Kwa nini tumekusanyika hapa kwa ajili ya jambo hili? Kwa sababu tatizo hili linazidi kuwa kubwa. Katika kila katika kila sekunde 40 kuna mtu mmoja anaondoa maisha yake kwa kujinyonga, kwa kujipiga risasi, ama kwa kunywa sumu, ama kwa kuzidisha dozi za dawa. Lakini pili, inakadiriwa kabisa kwamba kila mwaka kuna watu zaidi ya milioni 1 hufariki kwa sababu ya kujiua, na hivyo basi kuhatarisha usalama wa maisha ya binadamu. Lakini pia katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ni nchi ya 4 kwa kuwa na watu wengi wanaoongoza kujiua, na mkoa wa Dar es Salaam ukiwa ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa watu kujiua. Nchi inayoongoza ni Afrika Kusini, nchi inayofuata ni Botswana, nchi ya tatu ni Nigeria, na sisi ni Tanzania ni nchi ya 4 tukifuatiwa kwa karibu na Uganda na Kenya. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lazima tulichukue kwa uzito mkubwa. Jambo la pili ambalo ningependa kuwaambia wananchi katika siku ya leo, vifo hivi vya kujiua ni siri sana. Watu wengi wanavificha. Watu wengi hawataki kuvizungumza, hawataki kwenda kwa kina kwa nini huyu marehemu alijiua. Kwa bahati mbaya, anayejiua harudi kutueleza nini kilimsibu mpaka aweze kujiua. Lakini mara nyingi wanatupa ishara na taarifa kadha wa kadha kwa kutuandikia ujumbe ama barua kwa nini amejiua. Duniani tumefanya utafiti na hata nchini Tanzania tumefanya utafiti. Wengi sana wanaondoa maisha yao kwa sababu ya msongo mkubwa wa mawazo na sonona iliyopitiliza. Kizungu tunaita severe anxiety and severe depression. Magonjwa haya yanatokana na mtu kushindwa kuhimili mishemishe za maisha na stresi zake za kila siku. Anashindwa kuhimili life stressors ambazo zinatokana aidha na shughuli zake za uzalishaji, eneo la kazi, wazazi anakoishi, jamii inayomzunguka na kupelekea matatizo haya kuweza kuongezeka na kutokudhibitiwa, kisha kumfanya ajisikie hana mtu mwingine wa kumsikiliza, hana mtu mwingine wa kumsaidia na kuhakikisha anaondoa maisha yake. Kwa hiyo leo tunapokusanyika hapa ili tuweze kuzuia vifo vinavyotokana na kujiua, lazima tukusanyike kama taifa, tukae pamoja kama taifa. Na nashukuru Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imetuita wote kama taifa kuwa na mjadala wa wazi, kujadili changamoto zilizopo, sababu ni nini, na kisha kwa pamoja tuje na majibu kwa watu wetu. Na majibu hayo tumeshakuwa nayo kwa sababu utafiti tumekuwa nazo. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ningependa kuwaasa Watanzania ili kuepuka matatizo kama haya yasijitokeze katika jamii zao, waondoe stigma, waondoe unyanyapaa wa kifo kinachotokana na mtu kujiua. Tukizungumze wazi wazi, tuende mpaka chini, tufanye ile root cause analysis, tufike mpaka pale chini kabisa, tujue sababu iliyopelekea kujiua ni ipi. Na ndio kauli mbiu badilisha maelezo, change the narrative, ili watu wakiongee kifo hiki kwa njia ya kawaida. Lakini pili, lazima tujenge mfumo imara wa afya. Mfumo imara wa afya unaoweza kugundua matatizo haya ya msongo wa mawazo tangu ngazi ya afya ya jamii mpaka hospitali ya taifa. Lengo ni nini? Lengo ni kuweza kuhakikisha tunabaini kila viashiria ili tuweze kuzuia tatizo la mtu kujiua. Na mwisho, lakini si mwisho kwa umuhimu, magonjwa ya mlipuko kama COVID, Ebola na mengine yanachochea kiasi cha watu kujiua. Lakini pili, matumizi ya mitandao ya kijamii yanawafanya watu kuingia katika upweke wa kimtandao, upweke wa kawaida, kwa sababu anadhani yuko na watu kwenye mtandao, lakini mwisho wa siku jambo likimpata anabaki peke yake. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunawahamasisha wananchi kujenga tabia za kuzungumza, kujenga tabia za kubadilishana mawazo, kupata rafiki, kupata mtu unaweza kuongea naye ili muweze kutatua matatizo haya. Mwisho lakini si mwisho kwa umuhimu, wanaume wanaongoza kupoteza maisha kwa kujiua kuliko wanawake. Na sababu ni zile zile kwamba wanajiona wao ni watu konki, ni watu wenye uwezo, watu ambao hawatingishiki, ili hali wanaungua ndani kwa ndani na kukosa msaada. Lazima tuwahamasishe waweze kutoka. Ili waweze kutoka, ni lazima tutengeneze mazingira rafiki yasiyo na hukumu. Na hukumu ziko za aina mbili. Hukumu ya kwanza ni watu wananionaje.
Hao watu wanaokuona lazima tuwaelekeze, tuwaelimishe kwamba mtu akikueleza jambo lake lihifadhi, kuwa na kifua kinachotosha kulihifadhi na kulisema na kumsaidia. Lakini ya pili, yako mazingira ya kisheria ambayo yanafanya mtu anayefikiria kifo na kujiua ni lazima ahukumiwe kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu kuna ujinai. Jitihada zimeanza kuongezwa. Hata nchini tumeunda kamati ili kuangalia nini ni jinai ndani ya matatizo ya watu kujiua, ili tuwasaidie watu wetu waweze kuepuka matatizo kama haya. Pamoja tunaweza kulijenga taifa letu, kwa sababu watu ndio msingi wa maendeleo ya taifa letu. Asante.
Asante sana Dr.